Tukiendelea bana, unajua kuna COVID imeangaiza watu, imehangaisha watu wengi sana. Lakini so this is the second episode. The first episode iko already kwa YouTube, kwa channel yangu inaitwa Miti Simon. Go to my channel please. Watch the first episode, niko pale na guest anaitwa Moses, na pia amenijaribu kunielezea venye COVID imemtatiza kidogo, imempea mafunzo kidogo, at least amesoma kitu, anaweza jitegemea, anaweza fanya anything saizi akijitegemea mwenyewe na akitegemea Mwenyezi Mungu peke yake. Anategemea Mwenyezi Mungu, anajitegemea sababu familia pia inamtegemea. So bana, enda watch your episode tafadhali, comment. Comment pale kwa episode, hiyo episode ya kwanza, nitapata majibu yako pale. Wacha nijue, wacha nisikie kutoka kwako nini umejifunza kutokana na hali ilivyokuwa, sababu shule zilifungwa, walimu hakuna kwenda shule. Kazi gani zilifungwa? Hoteli zilifungwa, hakuna mabouncers kwenda kusimama kwa bouncers pale hivyo, hakuna bouncers pale ama nitonga aje? Bouncers kweli, bouncers wanakuwa kwa hoteli kweli. Hoteli zilifungwa, hakuna waiter kwa hoteli. So waiters walienda nyumbani. Cleaners wakaenda nyumbani. Security pekee ndio walibaki kwa mahotels peke yake. Na maybe management 1 2 3. Haya, nini ingine? Clubs zikafungwa, haya. Clubs zilifungwa. Clubs zili affect wasanii wa secular, hakuna kuperform, hakuna kufanya nini. Umeona, shows zikafungwa. So unajua kila mtu aliaffectiwa mbaya sana. So najua kuna kitu ulisoma pale. Nimejua njaa ilikuangamiza. Watu wakakosa rent. Tukakosa rent. Watu wakafungiwa manyumba, wengine wakabomolewa mabati. Mliona venye situation ilikuwa. Wengine wakabomolewa mabati, mlango unakuja, mlango hakuna, landlord amepomoa. Sababu landlord anakutegemea pia. Yeye ana, wewe una pesa, landlord hana pesa, anaamua kutoa mlango anaenda kuuza. Ndio at least pia familia yake ikule. So ulijifunza nini kutokana na COVID-19? Wengi walitoroka wakaenda nyumbani. Hawatairudi Nairobi tena, hawatairudi kwa city tena, sababu hali sio hali. Hali haikuwa hali. Sasa hizi tunashukuru Maulana at least. Nasema aje? Sasa tunashukuru Maulana at least bana, tumeanza kuona vaccine ikikuja. Watu wameanza kupata vaccine. Mimi nilipata yangu zote mbili. Nilipata zote mbili. Ya kwanza nilipata mwezi wa 5, hii ya pili nilipata mwezi wa 6. Nimepata tu juzi Friday. So sijui kama ulipata, kama hujapata tafadhali endea vaccine. Hatutaki mastori ma COVID hapa, sababu imetupea mafunzo mengi sana bana. Aje imekuja. So mafunzo ya kwanza kama mimi naweza sema aje, itabidi tumejitegemea. Tunategemea kampuni, kampuni pia inaanguka sababu ya COVID. Kampuni mwenyewe tunategemea ma client pale kwa ofisi nini nini. Umeona? Unategemea babako, babako pia amefukuzwa kazi. Kazi yake imesimamishwa, hajafukuzwa, kazi imesimamishwa sababu ya corona. So utategemea nani tena kama sio Mwenyezi Mungu? Lakini topic yangu ni kawa, issue yangu ni nini umejifunza pale hivyo COVID-19? Impact yake venye ilikupata ukuwa aje? Na effect yake ni gani? Sikia, impact, lessons, effect. Vitu ngapi? Nataka nijue kutoka kwenu. Na nitajua aje? Pale kwa comment section pale hivyo, tafadhali usisahau comment. Comment tu bana, mimi nimepitia hivi na hivi. Nitakujia bana tufanyishe interview hapa hivi. Juzi tumekuwa na mwenzangu hapa anaitwa Moses, tumemfanyisha interview hapa hivi. Usisahau kuwa tena tuko na mgeni next episode, kuna mgeni tena. Inaweza kuwa ni ule bado Moses anajaribu kutuelezea full story what happened, venye ali overcome it na what lessons and impact effect ilimpata akiwa aje. So unajua, umeona venye alichukulia aje. Alichukulia aje venye alisikia kuna COVID na hakuna kazi. Though hakuenda nyumbani. Unajua. So first time venye Uhuru alisema tu ati hakuna lockdown, nimejua watu walienda nyumbani kabisa, wakasema tutarudi Nairobi. Niliona brother zangu, sister zangu wengine wakaenda nyumbani, wakasema hapa noma, sirudi tena Nairobi, sirudi tena Kanairo. Huko tunatoka Kanairo. Tunaraniwa bila governor, lakini tunaishi tuko sawa. Sawa. Inaitwa Kanairo. So bana, watu wa Nairobi nataka nijue bana mmeaffectiwa aje na COVID. Then Be sure that unajua kuna zawadi ba. Mwenye atatoa tu ile story mzuri, story mzuri ile yake mzuri kabisa. Jua kuna zawadi na ni competition. So bana, nikikuita hapa kama guest of honor, yani guest mwenye anakuja kuelezea kile ambacho umepitia na ile mafunzo, yani ile chenye umesoma bana na COVID-19. COVID-19 imekufunza nini? Ile point yake yenye unatoa at least naichukua. Niko na secretary anaandika mahali. So the best winner bana, best winner, guess what? Hata Dubai tutaenda. Best winner, the best winner. Yani kutoa ile ni kama encouragement unatoa, unaambia wasee bana, sababu hii situation bana nilikuwa hivi na hivi, sasa nimemanage, so kweni hivi na hivi, kweni na hivi na hivi. Umeona? Ukitoa the best encouragement au motivation to someone else na touch someone, please bana, jua kuna zawadi, zawadi inakuja pale. So I say this, eh? Next episode tafadhali inakuja, tegea. Next episode inakuja, iko on Sunday na waachilia episode ya pili. Sawa. Kumbuka ni effect, lessons learned and impact. Impact yake. COVID-19 imekuaffect aje? Impact yake na umejifunza nini kutokana na COVID-19. Kumbuka tuko na wageni, kumbuka tuko na wageni. Na sio mmoja. The next episode na mwingine anamalizia, anaitwa Moses anamalizia episode na ya pili. Episode ya tatu tuko na mgeni mgeni sana. Tuko na mgeni ambaye ni msanii fulani hivi anakuja. Msanii fulani hivi anaitwa Sam, eh? Tuko na mgeni anaitwa Sam. So tafadhali bana, let me know what the effects that how COVID affected you, how COVID affected your business, how COVID affected your life, how COVID affected you total, and the impact and the lesson learned. How did you overcome it? How did you overcome the situation of COVID-19? So, don't through this ni hii platform yangu najua ita transform wasee pale wasilale tu pale ati oh kuna corona, kuna kazi, hakuna kazi bana. Amka, kazi ni wewe. Sio lazima utegemee kampuni ama mtu akuajiri kwa ofisi ama uajiriwe wapi. Sawa, juzi niwapigia story kuhusu marafiki yangu ambaye kazi ilivyosimamishwa aliamua kuuza vitu kwa barabara. Kutokana na kuuza vitu kwa barabara akanunua pikipiki. Vitu za barabara ikakuwa duka. Duka bibi yake ndiye anafanya pale. Yeye mwenyewe anaendesha pikipiki, ni delivery boy pale Jumia. Ampigia simu, wewe nataka hii, anakuletea. Just imagine from zero to duka to pikipiki. Next time anaenda kununua lori. Next time anaenda kununua lori kubeba watu mchanga ama kubeba nini na nini, hizo bricks, unajua hizo ni pesa bana. Anaachana, nimejua pikipiki sasa ataajiri mtu. Sasa wewe umefanya nini? Umeona? So unajua COVID ilikuja na sababu ama ilisaidia wengi. Wengine ni millionaire, billion, wengine ni billionaire, wengine ni trillionaire, billionaire, millionaire, luckynaire, zeronaire. Zeronaire yani didn't learn anything. Sawa. Yani huko come up with the ni this in, yani kuna content fulani, kuna kitu fulani uli create ama uli invent ama ulifanya aje ndio sawa. So let me know, but thank you so much. I'm Miti Simon. Please follow me on Twitter at Miti Simon, YouTube Miti Simon, Miti Simon, Facebook or Miti Simon, IG at Miti Simon, IG at Miti. Please follow me, okay? For more information, for more lessons, for more what bana. Let's wacha tujue bana watu wamepitia nini kule nje. Nitakuwa nawaletea wageni hapa live waelezee pia tujue bana how we can overcome some of the situation. Ukipata na situation kama una overcome aje? Sawa, usitoroke bana. Usitoroke. Mungu ako naye. Nawapenda sana bana. Naitwa Miti Simon bana. Mungu awalinde, awabariki na awatakaze, awafanye kila kitu ilani. Neema ya Mwenyezi Mungu bana iwatoshe mahali mpo. Au sio? Naitwa Miti Simon. Yes sir. Thank you so much. The copy. Yeah.